Tunazungumza michezo na hii ni Mpenja TV. Mambo yamezidi kuwa matamu kule Tanga ambako Simba wamefanikiwa kutinga katika hatua fainali kwenda kucheza na watani zao wa jadi Yanga baada ya kushinda kwa penalti 4-2, dakika 90 zikamalizika bila timu hizo kufungana. Mimi ni Steve Champion, nyuma ya kamera yuko Ruge de Pablo na hapa nipo na mwalimu wa mpira Coach Dalton Mgala. Tumeshuhudia mchezo wa Simba mbele ya Singida Fontaine Gate, lakini mbali na matarajio wengi wakiamini kwamba mchezo utakuwa na matokeo, bahati mbaya timu hizi hazikufungana na Simba wanafuzu katika fainali baada ya kuwatandika kwa mikwaju ya penalti 4-2. Je, timu hizi zilifeli wapi kutopata mabao kwenye dakika 90 za kawaida?
Timu zote mbili zilifeli kwenye, I mean, tunasema kwenye transition to, I mean, to defend to attack, kwamba tumeupata mpira tunatokea tukashambulie sasa. Sasa upande wa Simba wao walikuwa na struggle sana kwenye eneo la midfield, kwa maana ya kutengeneza nafasi kuanzia eneo la midfield. That's why unaona ilikuwa inawalazimu zaidi kuja kucheza pembeni, I mean, kutumia maeneo ya pembeni. Kwa mfumo ambao alitumia mwalimu Robertinho, alitumia mfumo wa 1-4-2-3-1, mfumo ambao amekuwa akiutumia siku zote, lakini mfumo ambao haukuonekana kuzaa matunda kwa sababu ya namna ambavyo Singida walivyokuwa wanakuwa na namba kubwa sana kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo iliwalazimu Saido Ntibazonkiza kutumia zaidi maeneo kuamini kushambulia kupitia pembeni, kwa sababu Kapombe na Zimbwe na Mohamed Hussein wao hawakuwa na huo uhuru kutokana na aina ya fullback waliokuwa nao Singida Big Stars, kwa maana ya Gadiel Michael, lakini pia na Kevin Kijili. Hawa ni aina ya fullback ambao mara nyingi walikuwa wana operate kwa maana ya energy yao ni kubwa sana, wana uwezo wa kubato kwa maana ya physical, kwa maana ya kugongana, lakini pia hata endurance zao ziko vizuri. Nafikiri kikubwa zaidi kwa upande wa Simba ni hicho ambacho alikuwa na struggle, kwa maana ya kwa maana timu ilipokuwa kwenye roadblock, especially Singida walipokuwa kwenye roadblock wali struggle sana kwa maana ya kuwafungua, kwa sababu tunasema kwenye mpira wa miguu kuna kitu tunaita overload. Overload ni kwenda kuongeza namba, idadi kubwa sana ya washambuliaji kwenye eneo la mwisho la timu pinzani. Kwa hiyo nafikiri kazi kubwa ilikuwa ni hiyo, na that's why unaona baadaye mwalimu Robertinho aliweza kuangalia kwa maana ya mipira yote ilikuwa inapigwa, kwa maana ile high ball, kulingana na nature ya uwanja, mipira yote ilikuwa inapigwa juu kwa maana kumlenga Jean Baleke. Jean Baleke hakufanikiwa sana kuihold ile mipira kwa maana ya kuitunza mara nyingi au kufunga, I mean, kwa maana ya kuscore au kupiga ile mipira iweze kuwa kama second ball kwa timu pinzani. Kwa hiyo baadaye akaja kugundua kwamba kuna hiyo challenge kwa maana ya kumuingiza Boko ambaye tunafahamu uwezo wake kwa maana ya kuwin zaidi mipira mingi ya juu, kwa akitarajia zaidi kwamba yeye akiruka juu, maanake kama ataweza kuwin mpira wa kwanza, basi kama hasipo win, kama defenders wa Singida Big, I mean Fountain Gate, kama angeweza kuiwin, maana yake second ball zote zilitakiwa ziwe, I mean, waweze kuwin Moses Phiri au Luis Jose Miquissone katika kipindi cha pili, especially dakika za mwishoni. Kwa hiyo nafikiri kwa klabu ya I mean kwa Simba wao hilo ndio lilikuwa eneo ambalo walikuwa wakistruggle zaidi kwa maana ya kuhitaji mchezaji, pia kuhitaji mchezaji mwingine ambaye angeweza kuwa mbunifu zaidi kwa maana ya tofauti na Saido, kwa sababu ukimkosa mchezaji wa aina ya Chama pengine inaweza ikawa vigumu zaidi kwa maana ya kutengeneza mashambulizi, especially timu pinzani inapokuwa kwenye low block, kwa sababu timu ikiwa kwenye low block mara nyingi tunasema tunahitaji mchezaji ambaye anaweza kuwa mbunifu kwa maana kucheza wall pass, pass ya ukuta, muweze kucheza kwa maana ya kupiga pembeni ya opponent ili yule opponent aweze kupiga ile pasi nyuma ya kwenye nyuma ya mgongo wa mchezaji pinzani, ili mimi nilikuwa nimepiga hiyo pasi, maana yake nataka niingie, niende nipite nyuma ya yule opponent ili niweze kuscore, I mean kuweza kama ni kuscore au kuweza kupiga through pass ili iweze kwenda kwa opponent. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo klabu ya Simba alikuwa na struggle, lakini pia kwa upande wa Singida Fountain Gate wao walikuwa na struggle zaidi kwa maana ya transition to defend to attack, kwamba Timu kwa wakati wa kujilinda walikuwa bora sana, lakini changamoto ilikuja kwa maana ya kutoka nyuma sasa kwenda kufika golini. Sasa unaona walipata nafasi kadhaa ambazo pia hazikuwa effective kwa sababu hawakuwa kwenye organization sahihi, kwa sababu kama wangekuwa kwenye organization sahihi, kwa maana ya kupenetrate, kupita kwenye zile njia ambazo au zile space ambazo klabu ya Simba walikuwa wameziacha, ingeweza kuwasaidia sana. Lakini pia eneo lingine sasa ambalo Singida Big Stars walifanikiwa kwenye space management na ball management. Space management maana yake ni kutumia au kulinda zile nafasi ambazo zinazokuwa wazi, kwamba popote ambapo kulikuwa kuna mpira tayari kulikuwa kuna triangle, kwa maana ya wachezaji watatu, wakati mwingine unakuwa na ile four diamond, kwa maana mchezaji mmoja nyuma, mwingine mbele, lakini pia wengine wawili wanakuwa pembeni, mmoja kulia, mwingine kushoto. Kwa hiyo katika hayo maeneo manake iliwalazimu klabu ya Simba kuweza kucheza wide kwa sababu tayari eneo lilikuwa dogo. Lakini kwenye ball management manake composure ilikuwa hali ya juu sana, kwa maana ya Chuku, lakini pia Abuya pamoja na Sekei ambao hawa waliweza kufanya kazi kubwa sana. Eneo lingine pia ambalo Singida Fountain Gate waliweza kufanikiwa ni kwa maana wale mafullback wawili, kwa maana ya Kijili pamoja na Gadiel Michael Mbaga, ambao wao waliweza kutengeneza, amini kupita kwa maana ya kuoverload, kwa maana kupita kwenye maeneo ya pembeni kwenda kuwa frustrate Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Hawa ni aina ya mafullback ambao right kama Singida wangeweza kuachia space, amini Kijili na Gadiel kama ungeweza kuachia space mara nyingi ili waweze kupita kwenye maeneo ya pembeni, maana ingeweza kuwa hatari zaidi. That's why unaona hata Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala hakuwa na uwezo, hakupandisha mashambulizi kwa kiasi kubwa sana, the same kwa Kapombe, kwa sababu kutokana na aina ya fullback ambao walikuwa nao Singida Big Stars. Kwa hiyo nafikiri kazi kubwa sana kwa walimu ambao wameifanya ni kazi nzuri. Bahati mbaya Singida Big, I mean Fountain Gate hawakufanikiwa kupata matokeo kwa sababu penalty nazo pia huwa kuna experience ambazo wachezaji pia wanazokuwa nazo, kwa sababu utakumbuka Simba wametoka msimu uliopita kutoka kwenye mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo wao kwenye penalty hata Ally Salum unaona composure yake, utulivu, alikuwa na hali ya kujiamini sana. Kwa hicho ndio pengine ndicho kilichopelekea hata Singida waweze kupoteza mchezo kwenye wakati wa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo nafikiri kudos kwa walimu wote kwa experience ambao wako nayo. Mashabiki nafikiri wameweza kushuhudia mchezo ambao ulikuwa ni wa ushindani wa hali ya juu sana. Nafikiri pengine tusubiri kwa maana ya fainali ambao sasa wanaenda kukutana miamba kwa mara nyingine kama ilivyokuwa msimu uliopita.
Tumeona kwenye mchezo wa leo Singida Fountain Gate walipata bao, lakini bao ambalo mwamuzi alikataa kwamba alikuwa halali. Kwa upande wako una maoni gani juu ya bao ambalo walipata Singida Fountain Gate mbele ya Simba hii leo?
Pengine nafikiri kama tungeweza kupata replay nzuri, lakini nafikiri nilitazama ile ilikuwa ni offside. Ilikuwa ni offside, that's why hata line 1, I mean line 2 aliweza kuiona na akaonyesha ikawa offside. Lakini nafikiri bahati nzuri ilikuwa ni dakika za mwanzoni. Kwa kama ni dakika za mwanzoni, manake kama timu inajiamini na wachezaji ambao wanaweza kupambana wakatengeneza nafasi, nafikiri wangeweza kupambana katika dakika almost zaidi ya 80 ambazo pengine wangepambana wangeweza kupata goli. Lakini Singida wao walivyokuja, walikuja kwa kuwaheshimu of course Simba kwa maana ya ubora wako nao, ama main quality ya wachezaji ambao wako nao. Kwa hiyo wao waliamini zaidi kwamba kama tukiweza tukisema tuende tukajilipue tushambulie bila kutengeneza rest defense. Rest defense tunasema ni kutengeneza mtego wa tunapokuwa tunashambulia, at the same time tukipoteza mpira tuhakikisha tunakuja ku regain possession haraka ili opponent asiweze kupata hiyo space ya kuingia na kupenetrate, kwa maana kwenye kushambulia kwenye goli langu.
Mimi hujanijibu bado. Mimi nataka kufahamu kwamba kwa macho yako kwenye lile goli ambalo walifunga Singida, ilikuwa ni offside ama lilikuwa ni goli kwa macho yako, mbali na waamuzi, mbali na line one na watu wengine, kwa upande wako?
Ile iko offside.
Iko offside, lakini pia hata kama isingekuwa offside, pengine kulikuwa kuna contact kati ya Kazadi pamoja na Ally Salum. Ile contact pengine inawezekana angeweza kutafsiri kama ni foul. Kwa hiyo nafikiri watu mengine tuachie waamuzi, watakwenda kukaa wataangalia replay kwa maana kuangalia usahihi, kwa maana ku preview ile match, kwa maana ku review ile match, kuirejea, kutazama ni maeneo gani ambayo pengine anahitaji kuimprove. Lakini yote kwa yote nafikiri kama nilivyosema sheria 17 za mpira wa miguu zinabadilika kila siku. Na offside kama unavyojua zamani ilikuwa kwamba mimi kama ni mchezaji, mimi striker, nikizidi hata mkono maana yake hiyo ni offside. Lakini siku hizi sheria imebadilika, wanataka kuona mwili mzima. Kama mchezaji wa timu itakayokuwa inashambulia, kama ni mshambuliaji, kwamba kama akiwa amezidi mwili wote maana yake hiyo inakuwa ni offside. Pengine ni sheria ambayo inahitaji mazoea, kwa maana ya mazoea watu waweze kuifahamu zaidi ili waweze kuitafsiri vyema kabisa.
Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wakiimba jina la Moses Phiri. Leo mwalimu Robertinho amempa nafasi ya kucheza katika mchezo huu wa leo. Performance yake ambayo ameonyesha kwenye dakika ambazo amecheza na amepiga penalty ya mwisho kwa Simba kuipeleka timu fainali, unaizungumziaje?
Moses Phiri ni mchezaji ambaye ana experience, ni aina ya mchezaji ambaye ana experience kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri mashabiki kelele, kwa maana ile demand ya ile pressure ambayo alikuwa anaweka kwa Robertinho, siamini kama mwalimu Robertinho amefanya sub kwa maana ya kumuingiza Moses Phiri ili aweze kuwafurahisha mashabiki. Mwalimu always anakuwa kuna kitu tunaita man management, kwa maana ya players management, kwa maana ya kuwa manage wachezaji wote kama coach, amini kama mwalimu, ambapo kwenye kozi ya A huwa wanafanya. Kwa hiyo kama wanafanya, manake anajua kila mchezaji katika mfumo husika anaohitaji mwalimu ni mchezaji gani ambaye anaweza kafiti, kwa sababu wachezaji unajua playing style zao ziko tofauti na kila mchezaji anakuwa na eneo ambalo ana strengths na weakness. Kwa hiyo inategemea pia na aina ya match, lakini pia na aina ya mfumo na aina ya opponent wakati huo ni mechi inamhitaji nani na mechi haimhitaji nani. Nafikiri Moses Phiri ni aina ya mchezaji ambaye kama nilivyosema ni experienced player ambaye kama ulivyoona penalty ya mwisho ameweza kuscore na amefunga kwa utulivu kabisa. Kwa hiyo nafikiri hata mwalimu kuweza kumchagua kuwa mchezaji wa mwisho pengine kupiga ile penalti, alikuwa anajua kama ubora ambao uko nao Moses Phiri, kitu ambacho inawezekana naamini hata mazoezini mara nyingi lazima tukomeshafanya kwa anajua maturity ya Moses Phiri ilivyo, kwa maana kwenye mikojo ya penalti. Kwa hiyo nafikiri kudos kwake Moses Phiri, na inamuongezea zaidi confidence sasa hivi sasa kwamba inawezekana mwalimu akaendelea kumfikiria zaidi.
Sawa, fainali ni Simba mbele ya Young Africans na Yanga wao wamefuzu baada ya kuwafunga Azam FC magoli 2-0 katika mchezo ambao ulikuwa ni mzuri, na Simba wamefuzu kwa mkwaju wa penalty. Ni CV mbili zinakwenda katika fainali, CV ya penalty na CV ya kupata ushindi katika matokeo ya kawaida dakika 90 za mchezo. Nani anakwenda kama vile favorite katika mchezo wa fainali?
Kwa maana favorite nafikiri kila timu ni deserve kufika finali kutokana na aina ubora ambao wako nao. Pengine nafikiri nature ya viwanja, kwa maana ya viwanja pitch zilivyo, inawezekana zimetunyima, I mean, zimetunyima sisi wapenzi wa soka, wapenzi wa burudani, imetunyima kuona tunasema zile passing range, tuone kama zile interchange, tuone overlapping, tuzione, yani tuone kwenye zile block zote tatu wachezaji, I mean team zote zingeweza ku behave namna gani. Kwa hiyo nafikiri hakuna favorite, wote wana deserve. Hakuna mtu ambaye amekuwa more favorable kwa maana ya kupendelewa. Nafikiri wote wana deserve kabisa kufika finali. Nafikiri tutashuhudia finali ambayo itakuwa ni bora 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 sana. Yeah.
Haya ni Coach Dalton Mgala akizungumzia mchezo wa Singida Fountain Gate mbele ya Simba ambako Simba tayari wamekwenda katika hatua ya fainali. Hongera kwa Simba baada ya kupata ushindi kwa mkwaju wa penalty 4-2, lakini pia hongera kwa Young Africans wananchi kwenda fainali katika siku ya Jumapili. Bila shaka yoyote dabi ya Kariakoo inakwenda kuchezwa kwa Wadigo Tanga, sehemu ambako ukiingia unaambiwa karibu Tanga, lakini kibao cha kutokea hakionekani kabisa. Tunakwenda kushuhudia mchezo aina gani siku ya Jumapili, jambo la kusubiri. Lakini mbali na yote kabisa, mashabiki wengi wa soka wanakwenda kuona kile ambacho makocha waliobaki Avic Town na wale ambao walienda kule Uturuki Nani ambao watakuwa na soka zuri la kuvutia? Hii ni mechi kubwa, ni mechi nzuri, ni mechi ya kuvutia. Mimi ni Steve Champion. Shukran sana coach Dalton Mgala, lakini pia nyuma ya kamera yupo Ruge De Pablo. Asante na endelea kutazama Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.